I come in peace, William Samoei Ruto. Kwa sababu gani ukaamua Wakenya ambao walikupigia kura, wewe nimesikia ya kwamba umeamua wapigwe marisasi za miguu. Wewe ni president wa Kenya, wewe ni president wa Kenya. Inafaa uheshimiwe, upewe heshima kama rais wa Kenya. 2027 unangoja hao watu ambao unasema wapigwe miguu zao risasi, unawahitaji kwa ballot, wakupigie kura, kama utapita upite. Wewe uko na watoto, uko na familia. Ingawaje saizi hauoni hiyo, kwa sababu kuna watoto wa watu watapigwa miguu, watakuwa viwete, watalia, wengine hawatakuwa hata na vile ambavyo watasaidia familia zao. Wakati mtu amepigwa risasi ya mguu, amekuwa kiwete, sidhani kama atatoka aende atafutie familia yake aisaidie, hata yeye mwenyewe ajisaidie. Atakuwa mzigo kwa familia, na yeye ndiye inafaa akuwe anasaidia hiyo familia. William Samoei Ruto, wewe ni president. Kuna vitu zingine ukiongea kama president, fikiria kwanza. Ingelikuwa ni wewe unaandamana saizi, wewe sio president pia wewe, alafu president atoe matamshi kama hayo, sijui ungesikia aje. Sorry to say that, because kuna kizungu kinasemanga you can't beat them, join them. But sioni kama kuna wale ambao watakubali hicho kizungu, kwa sababu hakuna vile ambavyo mtu ataona ananyanyasika mahali ama anaumia mahali alafu akuje ajiunge na wewe. Ni ngumu. Maisha by the way imekuwa ngumu, William Samoei Ruto. Hatuna uwezo. Hatuna uwezo wowote. Hakuna vile ambavyo tunaweza kukufanyia. Wewe ni president na utabaki kuwa president. Kile ambacho nilisikia ukisema eti hakuna mwanaume ambaye anaendanga shoti moja, ni sawa, but rudi chini ujue yale ambao unaweza ukatamka, kwa sababu vile ambavyo umesema hivyo watu wapigwe risasi, imeuma watu wengi sana, imeuma watu wengi sana. So wewe kama President William Samoei Ruto, ningekuomba tu ujivishe hicho kiatu, ujivishe hicho kiatu, uone kama unafanya mzuri ama kama yale mambo ambayo unatamka kutoka mdomo wako ni mzuri. Before uongee inafaa ufikirie. Before uongee kitu fikiria kama president. You are a king of this Kenya, but don't do that. Don't say that because unahatarisha maisha ya Wakenya. Na si Wakenya pekee. Kwa hii Kenya tumebeba kabila tofauti. Watu waandamane. Ingawaje pia mimi naweza sema watu waandamane kwa amani. Ila William Samoei Ruto, tunakuheshimu sana. Lakini kile ambacho kinafanya watu wengine wanakosa kukuheshimu ni yale matamshi ama ni zile kuahidi watu alafu mwishowe kenye uliahidi waoni ukifanya mpaka saa hii. Sisi ni wanyonge, hatujakataa. Sisi ni wanyonge. Wamekuita majina zote, umesema wakuite Kasongo, mara Zakayo, mara mtoza ushuru, mara nani, mara El Chapo, but no problem. Ukiwa kiongozi inafaa ukubali matusi yote, kwa sababu wewe ni kiongozi, na heri tuseme tu kweli ishe, kwa sababu hata tukutusi hatuwezi tukakutoa pale. Katiba ya Kenya inakataa, lazima tupige kura, kama utashindwa utoke, lakini hakuna vile ambavyo Wakenya wanaweza kukung'oa kwa kiti. Ni uchungu sana, ni uchungu sana kutoa tu mdomo wako kweli mzuri, unasema eti watu wapigwe risasi za miguu. Na wewe unajua tu maskari, kuna wengine hata wanavuta bangi.
Hata piga hata mguu, hataua. Hata piga mguu. Hata piga mguu. So I come here in peace. I come here in peace because sitaki maneno mingi. Sihitaji mambo mingi. Na kama kuna yale ambao utatoa kwa mdomo, utachagua kwa yale ambayo nimesema, sina uwezo, but mimi naweza nikasema tu namwachia Mungu wa mbinguni aweze kutupigania. Mungu akulinde William Samoei Ruto, ingawaje Wakenya wengi wanalia sana. So badilika. You are like my father, so inafaa upewe respect yako, upewe heshima yako. Hata wale ambao wanakutusi waachane na hiyo story. Ila badilika, President William Samoei Ruto. Asanteni kwa wale ambao wamenisikia.